Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'du. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi assalatu wa taslim, biidhnillahi ta'ala tumekutana tena katika kipindi kipendacho, kipindi ambacho kimebeba unwani fi mithli hadha al-yawm, siku kama ya leo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na biidhnillahi ta'ala tukizungumzia siku kama ya leo ya mwezi 24, ikiwa Ramadhani tunaiaga. Siku kama ya leo katika mwezi wa Ramadhani, katika mwezi 24, binao Masjid Amr bin Al-As. Siku kama ya leo ndio iliwekwa msingi wa msikiti ambao unaitwa Masjid Amr bin Al-As. Jamiu Amr bin Al-As huwa awwal masjidi bunia, msikiti ambao wa mwanzo uliojengwa katika nchi ya Misri katika kipindi kile, fi Misri wa Ifriqiya kulliha, wanasema na Afrika yote. Bunia fi Qustat allati assasaha almuslimuna fi Masri ba'da fathiha. Msikiti huu uliasisiwa baada ya Misri kufunguliwa. Kana yusamma aidan Masjidul Fath, ulikuwa ukiitwa msikiti wa ushindi, wa Masjidul Atiq, na msikiti mkongwe, wa Tajul Jawami, ulikuwa ukiitwa taji la uliokusanya kheri nyingi. Msikiti ulikuwa na majina mengi sana, lakini kwa kuwa muasisi wa msikiti huu aliyefungua eneo hili Amr bin Al-As akiwa na wanajeshi, na harakati za kufungua Misri zilianza kwenye utawala wa Abu Bakr Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, zikaja kamilika katika kipindi cha Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Wameuelezea huu msikiti upana wake na ukubwa wake na vitu mbalimbali vilivyokuwepo, lakini tunaweza kuviruka sababu tutaka tutaje matukio ya huu msikiti na tuweze kuzungumzia vile vile katika baadhi ya makubwa uliweza kufanyika. Ulifanyika na kila baadhi ya watawala wakija, wengine wanazidisha, wanavunja hapa. Tunaona katika wanavyotajwa katika baadhi ya kuweza kutengenezwa na kuweza kufanyiwa marekebisho. Tunaona kuna kipindi cha Abdul Aziz bin Marwan aliweza kufanyia marekebisho mbalimbali. Haya ni katika baadhi ya yale mazuri yaliyofanywa na Waislamu walipoingia katika nchi ya Misri, wakajenga msikiti ambao unaitwa Tajul Jawami au Masjidul Fath au Masjid Amr ibn al-As. Ndugu yangu mtazamaji, katika siku ya leo tutazungumzia mwanachuoni mkubwa ambaye anaitwa Al-Allama Ibn Khaldun. Ibn Khaldun ana mwanachuoni mkubwa sana na ametaja baadhi ya matukio mengi, bali katika matukio yake mazuri aliyozungumza sema hivi kwamba kila kizazi huwa kuna vizazi aina tatu, na pia akasema kwamba ili dola ianguke itakiwa ipite mapito matano. Ana mitazamo na baadhi ya afkari ambazo amezisoma kupitia dola mbalimbali ambazo zilizoinuka na dola zilizoanguka. Ni mwanachuoni mzuri sana Ibn Khaldun rahimahullah. Siku kama ya leo mwezi 24 alifariki Ibn Khaldun. Lakini katika baadhi ya maneno yake mazuri kila nikimtaja Ibn Khaldun nayakumbuka hapo, sema vizazi ni vitatu, na kila baada ya miaka 40 kuna kuja kizazi kingine. Nadharia yake Ibn Khaldun kama kila baada ya miaka 40 kuna kuja kizazi kingine, huwa anafanya nadharia na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa innaha muharramatun alayhim 40 sana yatihuna fil ard fala tasa ala alqaumi alfasiqin, kwamba hakika mimi nitawaharamishia wao miaka 40, itakuwa wanazunguka tu, yatihuna fil ard, watakuwa wakibabaika katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, hawatajua wakae wapi wafanye nini. Yatihuna fil ard. Baada ya miaka 40 kutakuja kizazi kingine. Ibn Khaldun asema kila baada ya miaka 40 kuna kuja kizazi tofauti na kile ambacho kimepita. Katika nadharia yake ambayo ameweza kuiweka, Na hii wallahi, ukiangalia vizazi vinatofautiana sana kila baada ya miaka 40. Kulikuwa katika hikma ya Allah wal ilmu inda Allah, kule kizazi kile cha miaka 40 ambacho kitakuwa kinazunguka katika lile jangwa ni kizazi ambacho kimelelewa katika utumwa wa Firaun. Kule kutembea miaka 40 hawajui wafanye kile chote kife, kitazaliwa kizazi kingine kipya, ndicho kile ambacho kitaweza kuingia pale aliposema Nabiullahi Musa, ya qaumi idkhulu al-ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin, kwamba enyi watu wangu, ingieni katika ardhi al-muqaddasa, ingieni katika ardhi tukufu, allati kataba Allahu lakum, ambayo Allah akakuandikieni, mkiingia mtapata ushindi nyinyi. Wala tartaddu ala adbarikum, msirudi nyuma, fatanqalibu khasirin. Kwamba ya Musa inna fiha qauman jabbarin. Kwa hiyo hichi kizazi ambacho kilishindwa kuingia pale kikaambiwa kitembee ovyo katika ardhi miaka 40, kife, kije kitokee kizazi kingine. Kwa hiyo Ibn Khaldun huwa Abdurrahman bin Muhammad Ibn Khaldun, ulida wa nashaa fi Tunis, alizaliwa na akaishi Tunis, wa darasa al-adab ala abihi, na akasoma adab kwa baba yake. Thumma lam yalbath an tahaqa saghiran kakatib al-amir Tunis, alichukua baadhi ya masomo mapema kwa baba yake, lakini vile vile akaweza kuchukuliwa na uongozi akiwa bado ni mdogo, akifanya kazi kwenye familia ambayo ilikuwa ni ya kitawala kubwa. Na inawezekana Ibn Khaldun kayajua mengi sana. Ibn Khaldun ana kitabu chake kakiandika cha kuzungumzia baadhi ya masala ya kimapenzi, akizungumzia nyumba za tawala amezungumza mambo mazito sana ndani yake. Ala kulli hal, na anasema Ibn Khaldun katika mitazamo yake hii, sio ni kichwa tu cha zungumzia falsafa, hakina kitu. Hafidha alquran fi tufulati, alihifadhi Qur'an Ibn Khaldun akiwa bado ni mdogo. Wa kana abuhu huwa muallimu alawwal, na baba yake alikuwa ndio mwalimu wake wa mwanzo. Anasema shughila ajdaduhu fil Andalus wa Tunis manasib siyasatin wa diniya muhimma, yani familia yake ilibeba majukumu makubwa ya kisiasa, majukumu ya kidini. Wakanu ahlu jahin wa nufudh, familia yake ilikuwa ni familia yenye kuonekana, ni familia ambayo yenye kutambulika kwenye jamii. Na familia yake ilihama ikaenda Tunis, ikaenda Andalus afwa, katika karne ya 7 Hijiria, na baadaye watawaja ila Tunis, wakaja wakaishi Tunis. Ibn Khaldun ana baadhi ya vitabu mbalimbali ambao ameandika vitabu vizuri sana. Ibn Khaldun rahmatullahi alayhi yu'tabar ahad ulama alladhina nasema taftakhru bihim al-umma. Ibn Khaldun ni katika baadhi ya wanawachuoni ambao umma wa Kiislamu unajifakharisha nao sana. Fahuwa muassisu ilmu al-ijtima' wa awwalu man wada'a ala ususi al-haditha وقد توصل نظريته باهرة في هذا العلم حول قوانين العمران ونظريته العصبية. Na ndiye alikuja akaanzisha baadhi ya fani mbalimbali ambazo zinaonekana mpaka leo kama yeye ndio muasisi. Tufia fi Masr, alikufa Ibn Khaldun alikufa Misri, ilikuwa mwaka 1406, na akazikwa fi makabiri Sufia, kwenye makaburi yanatambulika kwa ni makaburi ya Sufia, inda babi an-Nasr shimal al-Qahira. Wa qabruhu ghairu ma'ruf, kaburi yake haijulikani. Na Mwenyezi Mungu wakati mwingine watu wakubwa kama hawa wanajalia kaburi zao zisitambulike, kwa sababu watu wasije wakafanya kwenda kuwaomba. Wadaru lati ulida biya kanat binaji turbatin albadi ajad. Vile vile katika baadhi ya mambo ambayo vitu ambavyo vimebaki kwa Ibn Khaldun, ndugu yangu mtazamaji, tukiwa tumebakiwa na dakika chache, tuzungumzie baadhi ya athari ambazo kaziacha Ibn Khaldun. Ibn Khaldun ana vitabu vingi kaviacha, moja wapo Tarikh Ibn Khaldun. Tarikh Ibn Khaldun ameacha. Alafu kuna kitabu kinaitwa Shifau Sail Tahdhibi Almasail.
Hiki kitabu ni katika vitabu vizuri ambavyo vinaonekana au vinaonesha ile elimu ya Ibn Khaldun. Alafu kuna Muqaddima Ibn Khaldun, na hichi kitabu kiukweli mimi ndo nakipenda sana, Muqaddima ya Ibn Khaldun. Ana taarif bi Ibn Khaldun wa rihlatuhu sharqan wa gharba. Ana kitabu kumtambua Ibn Khaldun alivyotembea kutafuta elimu mashariki na magharibi. Hivi ni baadhi ya juhudi zake za kitaaluma ambazo amezifanya akitembea huku na kule. Mwana wa chuoni kama huyu alikufa siku kama ya leo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi 24. Ndugu yangu mtazamaji, ilikuwa tunazungumzia matukio ya mwezi mtukufu wa Ramadhani siku kama ya leo. Mojawapo ni kujengwa msikiti ambao unahesabika Afrika ndio msikiti wa mwanzo ambao ulikuwa na majina mengi sana: Taju Aljawame, Masjidul Fath, Masjidu Amr bin Al-As na majina mbalimbali. Lakini ndugu yangu mtazamaji, tumefikia tamati wa kipindi chetu, na biidhnillahi taala kumaliza kipindi hichi ndio kukuandalia matukio mengine na kuyatafutia siku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani yakiwa yameafikiana kuweza kukuja kukuandalia tena upya. Dumta ala khair wa barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.